Sana.
Sasa unaogopa nini? Shida ni nini?
Nimeona vitu vya ajabu ajabu ndani.
Vitu vya ajabu? Vitu gani hivi vya ajabu?
Na alafu niko peke yangu, wenzangu wote hawapo. Naogopa sana.
Lakini na wewe umekuwa mwepesi zaidi. Ya mpaka watoto wanakuchezea. Jitahidi utembee hata kwa waganga wa kienyeji. Usijali, usijali. Basi mimi nikutakia usiku mwema. Wandema. Ah, yameisha.
Bibi, nimechoka. Ni kwa nini kila siku mimi tu?
Nimekosa usingizi ndio maana nimeamua kuja kwako.
Bibi, haunitendee haki kiukweli. Na kama utaendelea na hii tabia, nitaliweka wazi na nitawaambia watu. Na ikishindikana, nitaondoka hapa nyumbani nikatafute maisha yangu.
Kuhama usihame. Utahamaje na mimi ni bibi yako?
Bibi, nakuchukia sana na sikupendi.
Mtaa wa Supwe, mtaa wa Supwe, mtaa wa Supwe, vibwanga kibao, mtaa wa Supwe, vioja kibao, mtaa wa Supwe, mtaa wa Supwe. Umdhania ndiye kumbe siye, unacheka naye mchana, siku anakuuliza. Umdhania ndiye kumbe siye, anaonekana stara, usiku anajiuza. Oh.
Watu oyo.
Oyo.
Udugu, nataka nikupe dili la hela. Endapo nikipata mchapo uliokamilika, nataka hilo dili ulifanye wewe. Siwezi kumpa mtu mwingine zaidi yako. Maana mimi kwa hii hali yangu unayoiona dada, sio kweli. Vipi, upo tayari?
Kwanza amekusibu yapi? Mbona michubuko usoni? Vipi? Umepata ajali ya pikipiki au?
Dada we, ajali wapi? Tizo huyu kuendekeza hivyo wake wa kijinga. Nakwambiaje dada, mimi tena nikirudiana na Tizo niite mbwa.
Tatizo Tizo ana mkono mwepesi na ana mapenzi ya kishamba hatari. Mambo kupigana pigana mambo ya kizamani. He, mtu akakunange uso kama hivyo, kama kakuoa. Ah.
Wewe acha tu dawa ndema. Kwa hiyo tunafanyaje sasa kusilidi?
Na iachaje fursa udugu? Udugu, ushanitajia hela. Udugu mimi hata ukiniambia saizi nikanye Kariakoo, mimi naenda shogangu. Sinaga kazi mbovu.
Dada, ndoa ya watu inatakiwa iharibike.
Poa.
Tuivunje vunje vipande.
Poa.
Imeisha.
Wewe upo hapo?
Eh, nipo.
Nikajua umeondoka. Mambo?
Safi mzima.
Mzima. Poa. Nipo ndani basi.
Haya sawa.
Mdogo wangu wapi? Upo kwa mtu mtozi sasa hivi?
Eh, dada, nakaa hapa kwa mtu mtozi.
Kuna haki ya kupigwa. Haujambo sasa?
Haya, baadaye basi dada, nikuache.
Haya.
Mtaa wa Supwe, mtaa wa Supwe, mtaa wa Supwe, vibwanga kibao, mtaa wa Supwe, vioja kibao.
Asante sana. Asante sana.
Karibu baba mchungaji.
Mama, mbona umenileta porini?
Hapa sio polini baba mchungaji. Hapa ni nyumbani kwangu.
Inamaanisha huyu mwanao anaishi katika pori kama hili?
Sina mtoto mimi, nimekuita wewe baba mchungaji. Hapa mimi ni nyumbani kwangu. Yaani nimekuita hapa kwa sababu hapa ndo nyumbani kwangu. Nataka tukae hapa kwa sababu najua hamna mtu yoyote anayetuona. Yaani hapa tuwe mimi na wewe tu. Karibu baba mchungaji.
Una matatizo gani? Nakuuliza wewe mama. Inamaanisha umenitoa kanisani, nimekuja kwako, sio kuja kumwombea kijana wako, bali una matatizo yako kibinafsi.
Ndio nilichokuitia baba mchungaji.
Mama, baba nikwambie kitu kimoja. Sawa? Mimi ni mtumishi wa Mungu na sipo hapa kudanganyika kwa hicho ambacho umekipangilia. Labda nikwambie kitu kimoja. Nipo kumtumikia Bwana Yesu aliye hai. Huyo shetani aliyekutawala mwambie ameshindwa katika damu ya Yesu. Nipo katika kupambania wewe. Hakikisha huyo shetani aliyekutawala na mwangusha. Shindwa katika jina la Yesu.
Mimi nipo wapi hapa? Nipo polini.
Umdhania ndiye kumbe siye, unacheka naye mchana siku anakuuliza. Umdhania ndiye kumbe siye, anaonekana stara usiku anajiuza. Oh, yeah.
Mambo fresh, niambie.
Kwa vipi? Kwema. Naona nyosha miguu kidogo.
Nimetoka kwa Walda aliniita.
Afadhali nimekuona maana nipanga nikupigie simu baadaye ili tuongee kwenye simu. Lakini nashukuru tumekutana. Unakumbuka kuleta pale nyumbani nikakutambulisha?
Nakumbuka.
Yule mdada namkumbuka vizuri.
Kuishi Mariam. Namkumbuka.
Sasa si kwa ubaya. Mimi nataka nikuulize tu. Maana kaniambia kwamba wewe ni mtu ambaye hujatulia. Una tabia mbaya, ni malaya, vigoloni na vigoloni wewe na wewe. Sasa nataka uniambie wewe mwenyewe. Haya mambo yakoje?
Malangalio, naomba nikuulize swali. Wewe yule mdada ulimtaka?
Sasa ningemtaka ningekuleta hapa nyumbani.
Sasa kama hukumtaka maneno yote yanatoka wapi?
Sijajua sasa. Yaani kama yani sijajua kama anakufuatilia vipi. Lakini mimi lengo langu ni zuri tu. Nijue kutoka kwako. Ni kweli ya maneno unayozungumza?
Kwa hiyo uniamini na wewe, unamwamini yule kwa maneno yake anayoongea, si ndio?
Sasa mimi nisingekuwa nakuamini ningekuja kukuambia. Mimi nakuamini maana nakuja kujithibitisha mwenyewe.
Ananitafuta na analolitaka talipata. Ananitafuta, ananichokonoa, dada yako si nani yako.
Samani lakini nimeuliza tu kwa uzuri, sio kwa ubaya. Ni kweli ya maneno?
Nisikilize, kuthibitisha kupo. Wewe mwenyewe unaniona kila siku. Kama ningekuwa sijatulia ungenitaka. Au umependa hivi ninavyoruka ruka ninavyokuongopea yeye? Nisikilize. Naomba unioe haraka iwezekanavyo ili ukamzibe mdomo ule kidudu mtu. Tu unanielewa kipande hicho? Ukanioe mapema. Mimi kudharaulika na watu sitaki. Kila siku mdomoni kwa watu nimekuwa kama mswaki. Ah, mambo mimi sio shida zangu.
Ah. Mimi naelekea kazini.
Una buku hapa?
Huku sina, sio maana naenda kazini.
Baadaye nitakuzukia basi nipe buku.
Au mimi nitakuletea tu nyumbani. Hapo baadaye.
Asikilize mengine zaidi ya hayo.
Mtaa wa Supwe, mtaa wa Supwe, mtaa wa Supu, vibwaga kibao, mtaa wa Supwe, vioja kibao, mtaa wa Supwe, mtaa wa Supwe. Umdhania ndiye kumbe siye, unacheka naye mchana siku anakuuliza. Umdhania ndiye kumbe siye, anaonekana Na stara usiku anajiuza. Oh, yeah. Oh. Mtoto kama mama anamtetea, kugombana majirani.
Nadia, mambo vipi? Nakusalimia mpenzi wangu. Najua unashindwa kunielewa kwamba haya ninayoyaongea haja kuingia katika moyo wako, lakini ni maneno mazuri sana. Emfikiria Nadia, ni mara ngapi mimi nakuhangaikia wewe na hutaki kunielewa kwa ajili ya huyu mtu wako? Au unaona raha kubeba machupa? Eh? Nadia, mimi nakupenda na niko tayari kufanya kitu chochote juu yako. Hebu achana na huyu mtu. Anakuzeesha we, bado binti mdogo, binti mzuri, anakuzeesha huyu mtu. Eh? Anakupa nini? Brother, achana na huyu mkanzu.
Wewe una kichaa eh? Una kichaa na kuuliza?
Kichaa cha nini Nadia?
Hivi una haya wewe?
Ah. Kwa kumbe mimi ninavyoongea na wewe huyu mwendawazimu wako ndo unamuona mtu.
Mwenda wazimu ni wewe.
Eh, look what. Nini? Nadia, unapoteza muda, unajizeesha. Ila Nadia nakupenda. Acha nikwambie ukweli. Usiseme hivyo. Eh?
Achana na mimi, usinishike.
Maangalia. Muona binti huyu? Nadia, siku utakayoamua kuwa na mimi utaenjoy. Achana na huyu mwendawazimu. Muda wote amevaa madera.
Hata avae nini, mimi ndo nishampenda tayari. Sawa? Naomba tuheshimiane.
Tizo, basi kuwa na adabu hata mara moja. Sasa unafanya nini barabarani hivi? Eh? Ashakwambia ni mke wa mtu na yuko na mume wako unamuona. Tunajua sasa unapenda wanawake, lakini sio kila mwanamke unamuona barabarani ni wa kwako.
Anampotezea binti watu muda huyu. Eh?
Anampotezea kivipi? Anakuambia ukweli, ameshakwambia na mume wake. Achana naye.
Nadia.
Wewe tuondoke bwana.
Haraka.
Hicho hicho.
Usane nani?
Mariamu.
Mariamu! Mariamu! Toka kunje.
Jamani, mbona mnavuka kwa fujo hivi? Wifi.
Wifi. Wifi yako wewe? Wifi yako nakuuliza, wewe si unajua peleka salamu? Ujumbe wote uliofikisha tumeupata. Ule bwana unamtaka yeye? Unamfanyia ndugu yangu asiolewe kwa sababu gani? Unamtaka yule bwana? Sasa kwa taarifa yako, huyu ataolewa na utamuona hapa live.
Shoga yangu asikaushe. Bibi wewe, uliwashwa nini kwenda kumfuata Malangalila kumwambia kwamba mimi nimeshindikana, siwezekani, sitakiwi kuolewa? We mamangu mzazi, we shehe wa kijiji hiki, sema unatujua watu wote. Nisikilize kwa makini. Siku ya kwanza naingia humu ndani nilikuona sana ile kaka, si wefi ukajifanya kama una mapenzi na mimi, kumbe mnafiki mkubwa, unamtaka yule bwana au kwa sababu umekosa wewe ndoa na wenzana si tukose, si ndio? Nisikilize bibi, utake usitake, ndoa naipata, ndoa naipata. Wewe unajua Malangalila nampa nini? Basi maneno yako uliyatuma yote kayafikisha kama ulivyotaka.
Hey.
Si umenielewa?
Mbona mimi sijasema kwa ubaya?
Eti sijasema kwa ubaya wifi. Afu neno wifi naomba utoe katika kinywa chako. Si unanielewa? Yaani nilivyokuona ulipotoka ndani nikajua mama mchungaji una dini yako. Kumbe mbea eh? Kumbe mnafiki eh? Hivi unamwangalia, hebu muangalie vizuri dadangu. Muangalie dadangu jinsi alivyo. Yaani hiyo ndoa anayo na lazima tuje hapa wazima wazima. Alafu sasa nikwambie jambo moja. Sisi ndio watu wa vikoba, sisi ndio watu wa shughuli. Mwaka wote na siku yote tunafika hapa kama tulivyo. Na atakuwa mke Mrs. Malangalila. Upo. Godoro special. Sio unatuelewa? Na hili kaseme.
Hoi!
Kaambia wanawake wanacheza vigodoro, watu wa vikoba, watu wa kila kitu na tupo mwakani.
Mimi ndo Mrs. Malangalila, utake usitake, habari ndio hiyo. Tundo kishoga yangu, achana naye. Afiki mkubwa wewe.
Chana nayo.
Yaani jamani.
Yaani huyu kakaangu kwa kweli jamani, eh? Yaani hivyo vitu mimi nilivyomwambia ambavyo ni vya faida kabisa yani. Alipotoka hapa tena kwa mke wake, jamani, kweli mapenzi yana nguvu. Lakini nasema hivi, yani kitakachomkuta asinifate tena kuja kuniuliza mimi. Nimechoka.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Sijambo. Mama, mbona upo hivyo na huzuni?
Yaani mwanangu, yani na mawazo tu mwanangu, yani hata sielewi.
Mama, najua mimi ndo niliyokufanya wewe uwe hivyo sasa hivi. Kwa sababu yangu mimi ndo maana wewe hapo upo na huzuni mkubwa sana. Na ninakuomba radhi mama kwa yote niliyokutendea. Mimi sio Neli yule uliyekuwa unamfikiria. Mimi ni Neli mwingine mama. Na ninakuomba radhi kwa yote niliyokutendea. Samahani sana mama.
Umebadilika kweli mwanangu Neli?
Ndiyo mama.
Mungu mwanangu amebadilika.
Pole sana mama.
Mtaa wa Supwe, mtaa wa Supwe, mtaa wa Supu, vibwanga kibao, mtaa wa Supwe, vioja kibao, mtaa wa Supwe, mtaa wa Supwe. Umdhania ndiye kumbe siye, unacheka naye mchana, siku anakuuliza. Umdhania